Inatufunza nini? Kwa mujibu wa kauli yake, huu ni mwaka wa tatu sasa hajaweza kutumia karanga, hajaweza kutumia mashudu. Ni busara, ni mtazamo wa TR-MSIGWA. Alichoplani TR-MSIGWA ndicho kimemfanya aweze kuishi kwa kipindi kirefu hivyo bila kula karanga na bila ule mstari wake kudhihirika kama mtu huyu ni positive. Na amepima kipimo hicho takribani dakika 15. Dakika 15. Amepima vipimo viwili. Amepima kipimo cha kwanza dakika 15 ikatoa negative ya mbali sana, mpaka tuwashe taa ndo tuje tuone kwa mbali kuna alama ya uzi. Na akapima tena mara ya pili, majibu yakatoka hivyo. Maana yake nini? Maana yake kumbe inawezekana Mtanzania akaishi bila kula karanga na afya yake ikaimarika na akawa hana changamoto yoyote katika mwili wake. Ikitokea ni maradhi ya kawaida kama anavyoumwa mtu mwingine, lakini haishi na magonjwa nyemelezi na hana changamoto yoyote ile katika mwili wake. Hili linawezekana Tanzania kupitia mali asili yetu iliyokuwa ndani ya Tanzania. Tofauti yangu mimi na wengine ni hicho tu, mimi nathibitisha ninachofanya kuliko kusema ninachojua. Mtu kama huyu aliwahi kutumia karanga akaona changamoto yake, madhara yake. Leo ametumia 4A9, ameona madhara yake, ameona faida yake na ameona madhara ya kutumia karanga. Mtu wa namna hii, kwa sababu amefanya uchunguzi mwenyewe wa kina na anatoa ripoti hiyo, akisikia mtu anamwambia TR-MSIGWA ni tapeli, atakushangaa sana. Atakushangaa sana na atakushangaa zaidi kwa sababu yeye imekuwa ni mfano mzuri wa kile anachokitengeneza TR-MSIGWA. Sasa hapa ndo tofauti yangu mimi na watu wengine. Mimi nathibitisha ninachosema kuliko kusema ninachojua. Kusema unachojua ni awamu ya kwanza, ila kuthibitisha unachofanya ni awamu ya pili, na awamu madhubuti sana. Hapa ndipo panapoleta wivu na choyo kwa baadhi ya watu. Kwa kila mtu anaamua kutoa jibu lake au lugha yake, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Uongo una muda, ukweli hauna muda. Kuna watu watakuombea, kuna watu watakupinga. Katika hali ya maisha hicho ni kitu cha kawaida sana, kipo kabisa. Ni lazima ulijue hilo na uliheshimu hilo. Kwa nukta yangu ya kwanza ni kuonesha kumbe inawezekana Mtanzania kukaa miaka 3 bila kula karanga na mstari wake wa positive unaendelea kupotea na hauonekani. Maana yake nini?